Jumla ya wagonjwa watu ambao wamepata maambukizi ni 284, na katika watu 284 tuliweza kupata bahati mbaya vifo 10, na kwenye vifo 10 tukabakiwa na wagonjwa 274, na kwenye wagonjwa 274 wagonjwa 11 tuliwashawatolea taarifa kwamba wamepona. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tukitoa hawa wagonjwa 11 ambao tuliwaruhusu na vifo 10, tunabakiwa na watu 263. Sasa ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Rais, katika watu 263 watu 108 hawana ugonjwa wowote, hawana homa, hawana kifua, hawana kikohozi, hawana chochote, ila tuliwazuia kwenye vituo ili kusubiri majibu, vipimo vya mwisho kuthibitisha kama hawana maambukizi kabla ya kuwaruhusu kwenda nyumbani. Kwa hiyo leo hii tumeruhusu watu 37. Habari njema, leo tumeruhusu watu 37 wameenda nyumbani na vipimo vyao vimeonyesha hawana maambukizi ya COVID-19. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, tusiwanyanyapae. Ni wenzetu, ni jamaa zetu, ni ndugu zetu. Na wengine vipimo vyao vinasubiri ndani ya siku 2-3. Hawa watu 108 wote tutawaruhusu kurudi majumbani. Lakini nitoe angalizo, hata kama umepona corona unaweza ukapata tena maambukizi. Kwa hiyo niwaombe wajikinge. Tumewapa elimu ya kujikinga na kujilinda, lakini pia wakatoe taarifa na elimu zaidi kwa familia zao na jamii zao.